Mkorofi korofi yule.
Tobi.
Huyu Sitobi huyo si ndo katoa watu waende chini ya bahari na nini. Hiyo baba, lakini kuna watu wanajisahau. Wakati Musa Balla Conte anasajiliwa na Yanga, kuna kete nyekundu dondoshwa, watu wasije kajisahau. Mimi nimeweka kodi. Kuna timu ukimuona Ibenge mara kama jinamizi kwamba kupata matokeo kwenye ardhi hii kwa Ibenge ni ngumu.
So nyie kumbe bwana umemuona Ecua mchezaji aliamua kujitambulisha mwenyewe mapema.
Celestine Ecua mashine ile. Kwenye wazuri wengi ambao hawachezi nje.
Ndio hiyo.
Wakaenda kuchukua tu kwenye zile, tuseme kwenye zile timu za miaka 20 wanaweza kupata wachezaji mpaka 8 9 wa kwenye kucheza chani. Chana hii.
Makawila mmemind nasikia.
Sana.
Mmemind eh? Kwa nini?
Sana, lakini
Watu wamejiandaa kumtania Mohamed Dewji.
nimeona kuna magazeti yanafufuliwa, mtu akielezea kutekwa kwake kule kwa Voice of America kuna kazi. Sasa kama kuna mtu kaja pale ana nidhamu alafu anaenda kucheza comedy kwenye ngumi, sana tusaidia nini?
Kazi.
Kama hiyo fedha anaweza kuchukua jitu haina nidhamu afu anapachika goli 20 kwenye ligi, unasemaje? Celestine Ecua. Musa Balla Conte, Mohamed Doumbia naye lini atambulishwa? Injinia maliza bwana, tucheleweshe sisi. Tunakwenda kwenye chani sasa hizi. Shughuli hizi.
Hii Yanga itakuwa timu ya namna gani?
Sisi tunataka kuvua nguo, si msimu huu twende kucheza mpira. Tunakwenda kuzivua nguo timu zitakazokuja ovyo ovyo. Wale
Makawila, kile kuna kitendo nimekiona kama mashujaa wameiona.
wamemfunika kwenye tenga la Hans Rafael. Hans Rafael umewekwa kwenye tenga la mbwa.
Ukisikia dakika 90 zinakuonyesha dalili ya kwamba uwezi ukapata matokeo, unatakiwa upige calling tatu tu, alafu uingie uwanjani huko ukiwa na furaha, ukiwa una uhakika wa pointi tatu. Sio kauli yangu mimi, kauli ya Makawila alikuwa akiwapelekea Azam ya kwamba kulikofikia sasa hivi timu bora mnayo, kocha bora mnaye, lakini kwa nini hamchukui ubingwa? Simu hazipigwi. Makawila kwema?
Kwema ndugu yangu.
Shwari?
Shukuru Mungu umekucha. Tumeamka tena kwenye pilika pilika na leo ni Taifa Stars Day.
Leo ndo chani ya kwetu.
Ya kabisa ya kwetu kabisa, ina tunao sababu ya kufanya kila liwezekanalo, ikiwezekana hata callings ziongee ili tuweke kumbukumbu.
Taelewana nao kweli kwenye koli?
Sio hapo shule za Kifaransa zipo bwana. Kwa sababu waamuzi wengi wanatoka magharibi na shule za Kifaransa zipo.
Mbona kama wale wanapigika kavu kavu?
Hawa gumu wale, wameelewa kwenye misingi ya mpira sana kuliko sisi. Hiyo huo ndio ukweli. Wenzetu wale wachezaji wao wengi wanapita kwenye misingi ya mpira kuanzia wakiwa wadogo mpaka wanakuwa vijana na baadaye wanaingia kwenye senior ya timu. Kwa hiyo kuna utofauti, na ukiangalia pia mataifa yao ndani kuna wachezaji wazuri wengi ambao hawachezi nje. Wakaenda kuchukua tu kwenye zile, tuseme kwenye zile timu za miaka 20 wanaweza kupata wachezaji mpaka 8 9 wa kwenye kucheza chani. Ni tofauti na sisi. Ili tucheze chani maana yake tunahitaji wachezaji wengi ambao wanacheza senior team. Kwa kuna kwa tofauti kidogo. Kwa hiyo ukizungumzia talent tunaweza tukawa nazo kama zao, lakini yale mazingira ya kuwalea vijana yana tofauti ile kwetu na wao ni tofauti, hilo lazima tulikubali. Ukizungumza nchi kama Mali, kama tuseme Senegal, haiwezi kufananisha na Tanzania. Nchi kama Kongo unakuta ni nchi ambazo zimewekeza sana kwenye academy tofauti na sisi. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo unaweza kuangalia upande wa pili, kuona ngoma inakuwa ngumu na sisi tuko nyumbani, tusije tukavuka nguo hapa. Unazuia msuli kwa mkanda.
Mkanda.
Chukua mkanda unafunga msuli.
Lakini bila shaka kwa ulivyovaa leo ukitoka hapa unaenda Taifa.
Hilo ndo lengo langu, kilichobakia tena namwachia Mungu. Maana unaweza ukasema unaenda saa 12 au saa 10 ukashangaa mwisho wako wa kuishi ni saa 7. Mimi mwenyewe malengo yangu ni kwenda, lakini palipobakia namwachia Mungu, nikiwa na afya njema na uhai mpaka muda huo, inshallah nitakuwepo kwa uwezo wake.
Tukitoka huko kwenye chani ambayo leo ni ya kwetu kabisa. Usajili unaendelea. Timu za ligi kuu zinaendelea kusajili, na nafikiri tukizungumza calling kwa makocha ninaowaona wanaoingia ligi kuu, Maximo naye karudi.
Ndio.
Kaka pata kwa panachimbika msimu ujao.
Kwenye mabenchi ya ufundi tumeshiba, lazima tujipongeze. Nafikiri sikumbuki mara mwisho lini tushaikuwa na walimu wakubwa kama hawa kwenye wakati mmoja kwenye ngazi ya vilabu, yes.
Watano.
Kwa hiyo inaweza kaa ni bahati pia kwetu, lakini sasa ndo tunarudi kule kule. Vocha hizi. Mtu kama Ibenge sasa ukishamfanya mambo ya vocha, maana yake unazungumza Ibenge, kuna timu hapa ikimuona Ibenge ni kama imeona jinamizi. Kwa sababu kila anapokuja kwenye ardhi hii kumfunga inakuwa ni ngumu, na sasa unaambia kaja kwenye timu ambayo inashiriki ligi hapa hapa.
Ngoja MC wataje tu au mbona mimi kashawajua?
Tunaweka kama kodi, mtu atafungua mwenyewe.
Hii sio kodi sasa.
Hiyo kodi hii. Sasa wewe kama mimi nimeweka kodi, kuna timu ukimuona Ibenge mara kama jinamizi kwamba kupata matokeo kwenye ardhi hii kwa Ibenge ni ngumu.
So nyie.
Sasa kaja Azam, hiyo sasa unasema wewe kaja Azam Kwenda kunipambanisha na watu ndugu yangu.
Ndio nyie bwana.
Na kunipambanisha na ndugu zangu bwana kina Bajuni.
Mara mwisho mmekufa chuma mbili. Lakini mmeshamfunga away yule. Mlimpiga kule kule kwake Mautani.
Mimi mbona sijakuelewa unaenda wapi? Mimi nimesema kuna baadhi ya timu kwamba Ibenge anatupa ngoma, anazipa ngoma ngumu.
Kama Yanga.
Hiyo sio nasema wewe.
Lakini Makawila, ukiachana na makocha, jana kulikuwa kuna usajili ambao kidogo umetikisa nchi.
Yeah. Yeah.
Simba wamemtangaza Jonathan Sowah ambaye kwa muda alikuwa tayari yani ilizilisha vuja. Tulikuwa tunasubiri kwamba itakuwa ni lini.
Yeah. Official tu yeah.
Shida imekuwa utambulisho wake ule. Watu wameenda kuchana
Watu wa graphics wale wakorofi wale. Watu wa kitengo cha digital wa Simba na wakorofi. Yuko yule muuni mmoja yule naye yule. Mjanja mjanja yule anashikaga maiki jina yake serikali ligi vizuri yule.
nani? Sebastian.
Yule mkorofi korofi yule.
Tobi.
Huyu Sitobi huyo si ndo katoa watu waende chini ya bahari na nini. Hii tena wamechana picha rais wetu. Maana si ni yeye yule mdoli.
Yule sio rais wenu bwana. Yule anafanana na rais wenu.
Ile picha ile. Wewe ukitaka kujua hilo, nenda kwa Mkristo kaone kaka picha ile ya mama wa Mungu kachane, afu uone. Nenda kachane, nenda kaka chumbani kwake, nenda kachane ile.
Nasikia mmemaini.
Mwambie mimi nachana hii.
Makawila mmemaini nasikia.
Sana.
Mmemaini eh? Kwa nini?
Sana lakini achana picha president bwana. Yaani pale maana yake wameua ubaba, lakini kuna watu wanajisahau. Wakati Musa Balla Conte anasajiliwa na Yanga, kuna kete nyekundu dondoshwa, watu wasije kajisahau. Au kwa wewe hujaangalia vizuri pale.
Mimi kete sikuona.
Kuna kete moja nyekundu lidondoshwa pale na Musa Balla Conte ya kwamba sitaki hizi na kwenda huku. Kwa hiyo nao na Simba amechunguliwa akaona ile kete nyekundu nao akatengeza pesa. Ukilalamikia sana ile picha unafeli. Maana yeye ina ubunifu, ile sio picha, ile ni mchoro.
Unafeli eh?
Wewe unaweza kwa mahakamani kwa mchoro unaonekana kichaa.
Ule ni ile sio picha, kumbe ni mchoro.
Huwezi kwenda mahakamani kushtaki mchoro. Mchoro na ndio maana sasa ule mchoro sio picha.
Ndio.
Utaitaki mchoro. Ule ni mchoro. Hakuna sehemu moja hata kwenye sheria nchini nasema wewe kuwa na ofisi uweke mchoro wa rais kwenye ukuta wako, naomba uweke picha.
Picha ya rais.
Kwa hiyo kuna tofauti ya mchoro na picha.
Lakini si mnaambiwa kwamba nyie ndio mlianzisha hizi swaga kipindi kile Mkude anamchinja Simba uwanjani. Mbona kama nyie mmemaindi sana?
Ile nayo ilikuwa mdoli, sio Simba. Si mdoli yule.
Yule si Simba kabisa.
Mimi napenda hizi habari.
Ndio.
Napenda kwa sababu ni ubunifu. Ila kwenye kulipa sasa kusiwe tena kuna makasiriko. Maana nimeona kama afisa habari wa Yanga tena yeye amekuja na makasiriko.
Sio makasiriko. Amesema anaingia chimbo sasa, usajili unaanza upya.
Yaani ndio maana tunasema makasiriko kwa sababu Simba alivyochinjwa wale Simba wao hawakuongea kitu. Kete nyekundu liliondoshwa hawakuongea kitu. Wao walikuja na action wakachora picha yao ikachanwa pale kwamba mtu kaua ubaba. Huo ni ubunifu. Lakini unaposema kama tutalipa maana yake inaonekana hiyo imekugusa ile. Na mimi mara nyingi unasema hizi vita za utani wa jadi tusiwe tunajibu kwa maneno.
Ndio.
Ukijibu kwa maneno maana yake unampa mpinzani point ya kwamba hili limemfika yule, limeingia hili.
Umeumia wewe.
Sasa ile itakuwa kama kuna jambo itakuwa lifanyike, ilikuwa ni behind, hakulikuwa kuna haja tena kusema hadharani. Kwa ukishasema ushaua ladha, maana hata na Simba anajiandaa anasema siku yote Yanga atafanya, wataweka kimoji fulani basi.
Kwamba mumpige tena. Hiyo imepita kimya kimya.
Na kuna habari nimezisikia kama anataka kufanya hivyo asifanye hivyo.
Ipi tena?
Kwa sababu Simba wenzetu wana tofauti na sisi. Unajua Simba wana kiongozi ambaye ni bosi. Sio? Kwa hiyo ukimtania yule inakuwa kidogo haileti nini. Yule ni mtu ana heshima zake. Kwa hiyo mimi nafikiri wana kiongozi ambaye ni bosi.
Nani?
Kwani huyu mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba si ni tajiri? Si Mohamed Dewji. Sasa kama kwenye utani wamuingize Mzee Mangungu.
Ndio.
Si ndio kiongozi wa pande wa wanachama? Kwani Simba hao wanashindwa kumtania Gharib Saidi? Ni Yanga yule.
Wanaweza.
Lakini kwa nini wao wamtani? Kwa sababu wanamheshimu kama bosi. Kwa hiyo na wao kama wanataka kutia utani basi utani wao uende kwa Mangungu, maana ndio mwenyekiti wa Simba. Mohamed Dewji lazima apewe heshima kama bosi.
Kwani watu wamejiandaa kumtania Mohamed Dewji?
Nimeona kuna magazeti yanafufuliwa, mtu akielezea kutekwa kwake kule kwa Voice of America, kuna gazeti ya Mwananchi, vipande vimerushwa sana kwenye magrupu jana kwamba sijui nilivyotekwa nilivishwa kanga. Sasa zile habari hazifungamani na utani huu, wasiende huko. Tupige kwenye sehemu zile ambazo zinahusiana na klabu, tusiende personal life wa mtu.
Mpira huku.
Kwenye mpira, Mohamed Dewji ni tajiri, wapo wanachama wengi wa Simba wapo tunawajua. Tunaweza tukapiga huko, lakini wasimhusishe bosi bwana. Tajiri lazima apewe heshima bwana.
Sasa sidhani kama itauma sana.
Na tena ishakuwa tena kama nani? Yaani ukishaanza kuongea kwenye media maana yake tena ushaua ladha yenyewe.
Kwani ngoja Makawila msogea kwa hapa, maana unazidi kuhama.
Mimi nimeumia ile dongo. Ile dongo limenifika ile.
Ile dongo limekufika eh?
Soa mwenyewe.
Na wewe umeumia kwa sababu ulisema umeumia.
Ndio maana mimi nilisema engineer piga kichwani. Unaona sasa ashaanza kupumua, unaona sasa anaamka.
Bado anapumua.
Huko hajanielewa ile.
Ingemaliziwa mapema ile.
Angepiga kichwani kwa mpanzo asingekumbuka ile, asingekumbuka ile.
Alafu uone kama watu ubunifu usingekuwepo.
Ungebudi nini sasa? Sasa hizi msemaji wema kwa wapakaliki pale. Kwa hiyo nilisema mimi bado video vinacheza, unaona shaanza kuamka sasa hivi wanatuweka vibonzo.
Na wewe umeumia mara mbili kwa sababu kwanza mchezaji amekuuma kwenda Simba.
Mchezaji nilimpenda na nilikuwa namhitaji kama mshambuliaji, ni mzuri, ni vile tu siasa za mpira Tanzania wanaweza wao wakatengeneza mazingira ya kuondoa uhalisia kwa mchezaji fulani wakamisha kwa mchezaji fulani kwa matakwa yao. Kwa mfano ukianzia hebu tu nyuma kidogo tu, kama vile watu walivyochukua kumtengeza Aishi Manula ionekane Pimpin kama la bora kuliko Aishi Manula. Zile ni siasa za mpira wa Tanzania.
Zile ni siasa.
Za mpira wa Tanzania za kulazimisha lazimisha, na ndio Nike usema so akatengeneza propaganda kwamba hana nidhamu, sio tena, sio mshambuliaji mzuri. Watu wametoka kwenye ushambuliaji wamekuja kwenye nidhamu. Kwa hiyo sisi kwenye mpira sisi sio familia, sisi sio baba au mama, sisi tunataka kazi. Sasa kama kuna mtu kaja pale ana nidhamu alafu anaenda kucheza comedy kwenye ngumi, sana tusaidia nini?
Kazi.
Kama hiyo fedha anaweza kuchukua jitu haina nidhamu afu unapachika goli 20 kwenye ligi, unasemaje?
Wewe unaangalia goli tu.
Hiyo ndio hoja.
Katumbukiza 20 basi.
Kwa hiyo Jonathan Sowah kafunga magoli 13 kwenye mechi 15 alizocheza Singida Black Stars. Hapa tunazungumzia Singida Black Stars.
Sio Simba, sio Yanga, sio Azam.
Ambao sio Simba, sio Yanga, sio Azam, sio katika wale watu watatu ambao ni title contender. Sasa kama unachukua jitu kama lile ukaleta timu kwenye timu yako, kwa nini sikusaidie? Inaweza kusaidia. Kwa hiyo lazima kwenye mazingira hayo ni propaganda tu za nje ya uwanja, hasa hizo ya mashabiki wa Simba na Yanga kuziongea, ambayo mimi naamini wengi wengi hawajui mpira. Sasa mashabiki wa Simba na Yanga wengi tu hawajui mpira. Kwa sababu hizi timu kwao kama dini.
Wengi wafuatiliaji.
Followers wanaita followers kwenye mpira.
Ngoja kwanza, wengi kama dini. Yaani ukisema dini una maana
Kuna dini mwingine sana anafuata tu kusoma asomi. Yeye akishasikia tu bana, Nabii Musa alivusha watu kwenye bahari, anapita na hiyo hiyo. Hasa hataki kusoma tena.
hiyo hiyo. Ajili toka kitabu gani?
Ukimwambia bana hii dini bana kuna jambo sio, wewe pende dini yangu. Hataki ule uhalisia uliopo ambao huwezi kujua mpaka uzame kidogo. Kwa hiyo na kwenye mpira hapa, ili ukijua uhalisia mpira ndio unaweza kusema na leo Yanga kilichofanya hapana, huu sio mpira. Bana Simba alichofanya leo hapana, huu sio mpira. Unaweza ukachambua kitu ambacho kinaeleweka, lakini wewe ukiwa ni followers tu, umetoka Malinyi Ulanga huko umependa Simba, basi wewe unachojua wewe ni jezi na kwenda uwanjani. Kwa hiyo hata Simba ikifanya matipu kuelezea unasema kwa nini useme timu yangu vibaya?
Ah, kweli.
Sasa hiyo sio kusema vibaya. Ikitokea watu hawaendi uwanjani ukakumbushwa bana watu hawaendi uwanjani kwenye mechi za maamuzi, hapo sio kusema vibaya, maana yake ni kukumbushwa kile ambacho kama vile mimi nilivyozungumza juzi kwamba Engineer Hersi kukosa ubunge ni sahihi kwa sio na Yanga, sababu imerudi amani kwenye mioyo, tunajua bado Engineer ataendelea kuwa naye.
Majukumu yao.
Na baadhi ya Yanga wengi wameniunga mkono kwa sababu wanajua ile sekeseke lake lingekuwa kubwa, kwa sababu pale tena siku na uchaguzi wa mtu mmoja, kungekuwa kuna uchaguzi wa watu wanne kwenye kugombania kinyang'anyiro cha urais.
Hao wamekubaliana na wewe.
Kwa hiyo kwenye wale watu wanne wangeenda wawili ambao ndo wana nguvu. Alafu katika wale wawili wangegawanyika. Asilimia 80, asilimia 60 wangemchagua huyu, asilimia 40 wangekosa mtu wao nao wamemchagua.
Ataondoka na hawa
Tayari kungekuwa kuna,
kumegawanyika tayari.
unanielewa haraka sana.
Makawila Malinyi Ulanga ndo hapo.
Si Morogoro huko, kwa mashamba mpunga huko.
Ni Morogoro kule. Bwana umemuona Ecua mchezaji aliamua kujitambulisha mwenyewe mapema.
Celestine Ecua mashine ile kwenye upachikaji mabao.
Ndio yule ulikuwa unamsema ni.
Namba 10 au eneo la ushambuliaji.
Sijui itakuwaje.
Wacha nyeshe Chagamba.
Patajulikana tu kama bati lipo au halipo.
Wacha nyeshe. Wacha nyeshe.
Patajulikana panapovuja.
Kabisa kabisa, yani usajili mimi nimeridhika kwenye usajili.
Wewe umeridhika.
Kabisa, hata wachezaji wasipo click ni jambo jingine, lakini kwenye usajili nimeridhika.
Ndio ile mashine kweli kaka.
Mashine ile Chagamba ile. Celestine Ecua. Musa Balakonte, Mohamed Doumbia naye lini atambulishwa? Injinia maliza bwana, tucheleweshe sisi. Tunakwenda kwenye chani saizi.
Ila kaka mmekusanya viumbe.
Tia Mohamed Doumbia pale juu tumalize shughuli.
Sasa hivi Mpanzu mtaki tena.
Tushapika, tushaweka chumvi, tushaweka ndimu, maliza na pilipili. Weka Mohamed Doumbia juu pale. Malize shughuli.
Hii Yanga itakuwa timu ya namna gani?
Sisi tunataka kuvua nguo, si msimu huu twende kucheza mpira. Tunakwenda kuzivua nguo timu zitakazokuja ovyo ovyo uwanjani. Ndio malengo yetu.
Ukija ovyo unavuliwa, unadhalilishwa.
Unavuliwa nguo tunachojua msuli tunakuacha kama ulivyozaliwa. Ndio mpango wetu mwaka huu.
Hii tabia watu wajipange.
Kama mtu atakuwa anaandaa timu kwa mdomoni, sisi tumeandaa timu. Tumeandaa timu kweli kweli msimu huu kuna kitu tunakihitaji na
Yaani kama timu inakuja na tantalila nyingi.
tunavua nguo, na si moja ya furaha zetu ni kuzivua nguo timu za Tanzania. Kwa Afrika kuna mabingwa Afrika watakuja hapa lini bwana Chagamba? Kujidanganya bwana. Yaani kuna mtu hapa leo ukimwambia rekodi za Taifa Stars kwenye renki anakataa.
Haiwezekani.
Rekodi ya Ligi ya Tanzania kwenye renki anakataa. Ukitaka kujua hajui mpira ni followers, mpe renki za Simba kafa za Yanga uone anapokubali.
Anakubali mapema.
Tuko nne kweli. Taifa Stars imefika wapi mpaka hiyo nafasi hiyo? Haijawahi kuchukua bingwa Afrika. Muulize timu yako iko nafasi ya 4 imechukua bingwa Afrika. Huko anakubali ila huko anakataa. Kwa hiyo nakwambia hawa mara nyingi huku hizi timu zinakuwa wanazipigania kama dini.
Hataki ukweli eh.
Kama dini.
Renki za ligi sio, renki za Taifa Stars sio, ila renki za Simba na za Yanga ndo zenyewe hizo. Wakati watoaji ni wale wale.
Makawila, kile kuna kitendo nimekiona kama mashujaa wameiona.
Wamemfunika kwenye tenga la Hans Rafael. Hans Rafael umewekwa kwenye tenga la mbwa. Yaani mbwa kawekwa nje, kawekwa ndani. Analindwa.
Anamlinda asitoke.
Usajili ule Hans vipi bwana?
Maana mmechanganyikiwa kidogo.
Mashujaa. Ah, yule ni Fabrizio. Kwa hiyo sasa hapa kidogo kama kateleza. Sasa sijaelewa kama kweli kasaini Singida yule mtu. Maana mtoto naye kama ana makalama. Unaweza ukashangaa ile Mashujaa leo akamfunga kwenye banda la mbwa. Kesho kashangaa kashinda Yesi kama ile akina Jofu. Alipokuwa anaangalia hakuna kifungu hiko.
Akaambia mnipige vibao, mpige viboko vitano.
Alisema viboko vitano. Watu wakashandaa mikia taa, baadaye akachupuka. Janja mjanja na siku na Simba na Yanga anamvujishia yule. Anapatia sana. Mimi nampongeza.
Yule.
Nampongeza, ni mwandishi ambaye kwanza ni kijana na amekuja kutengeneza vitu tofauti kwenye media.
Hans.
Hans, watu wengi unajua mpira Tanzania watu wengi walikuwa wanazungumzia sana usinia. Hata huko duniani leo kuna kuongelea soka. Kuna muda leo Ferdinand anakaa pembeni, vijana wanazungumza mpira kwa sababu wanaujua. Ushakuwa tena sio ule mpira mpaka uingie uwanjani ili ujue. Kwa hiyo lazima vijana kama hawa ambao wanaleta vitu vizuri kwenye tasnia ya football waheshimiwe, sio watu kung'ang'ania wao kwa sababu ni majanti tu, hapana. Hans Rafael ni mmoja kati ya waandishi ambao ninawaheshimu na wakubali na ninawapenda kwa sababu mara nyingi wamekuwa wanatoa hizi tetesi ambazo mwisho zinaenda kwa kweli. Lakini bila kumsahau Dominic Salamba ni mmoja kati ya waandishi ambao wanafanya vizuri sana kwenye hizi tetesi. Hawa wengine hawa ni wachuja nafaka tu.
Sija nafaka unakuwa unamaanisha nini?
Wachuja nafaka sio TMK, maji TMK kwetu kule. Wachuja nafaka watu wa kuunga unga wale.
Watu wa kuunga unga.
Yaani watu washapembua pembua, wewe unakwenda sasa unaokota mpunga kwenye udongo.
Sasa ndo kashafungiwa sasa mle kwenye ile banda inakuwaje?
Anaweza akachupuka vile Mashujaa yeye unawaamini wale? Ah, usiamini sana. Anaweza akashangaa kweli ana mkataba na Singida yule, baadaye akaja kwenye.
Anaweza kachomoka tu.
Na yeye mwenyewe kashasema mmenifungia kwenye tenga la mbwa, isha kwa vita hii. Wakati Yanga kwa anapambana huku na watu wanazama kwenye maji, na yeye anasema hivi tangu na mimi ninayo. Siku mchezaji huyu kwa Singida amemtambulisha, Mashujaa atanichukia. Na mimi niko nyuma yake nasikilizia.
Uko nyuma ya Hans.
Nasikilizia. Akidondoka tumedondoka wote.
Akipita mmepita wote.
Tumepita wote. Na pia tuzipongeze timu za Tanzania. Hasa hizi timu tatu zimeendelea kuonesha kwamba wanahitaji nini kwenye soka la Afrika. Kwa hiyo wanachokifanya tunakipenda na tunakubali sisi kama mashabiki ambao tunajua ili uweze kufika huko unahitaji kuchanganya wachezaji wa nyumbani na wachezaji ambao wanatoka nje mpaka Tanzania, lakini sio tu wakiwa wanatoka nje, bali ni kuangalia wana vipaji aina gani ya watu ambao wanatoka nje. Kwa hiyo tunawapongeza, mapambano sio madogo. Wako wachezaji ambao timu nyingi zilikuwa zinawahitaji, wao wakaenda wakapambania wakafanikiwa kuwapata. Kwa hiyo lazima tuwapongeze viongozi, wanafanya kazi kubwa, na imefika wakati sasa lazima watu waheshimu professionals za watu. Kama vile walimu wanaokuja wanaposema mchezaji huyu anafiti kwenye mfumo wangu acheze, watu wanatakiwa wakubali, huyu afiti, watu wakubali. Sio tena kwenye yale mazingira ambayo watu wanapenda waganga kuliko walimu. Lazima tutoke huko, waganga wao waende kwa imani zao, lakini walimu ambao wana professional lazima waheshimiwe na kupewa nafasi wao kama walimu kuchagua wale wachezaji ambao wanaona wanafiti kwenye mifumo yao. Hayo ni maoni yangu, na hapa mashabiki wa Tanzania na viongozi ambao wamekuwa na kawaida ya kuwapangia pangia walimu wachezaji wa kucheza kwenye mechi fulani fulani. Huo ni ujumbe, lazima hiyo tuwape ujumbe kwa sababu ni tabia ambazo zipo kwenye klabu zetu. Tukiendelea kuziweka chumbani tu haitasaidia, lazima tuziweke wazi. Wewe kama Hersi Said una nafasi yako na mwalimu wa benchi la ufundi wa Yanga ana nafasi yake. Wewe kama Zaka za kazi kama Popa tuna nafasi yako, lakini na Ibenge ana nafasi yake. Sio Manufadu ana nafasi yake, wewe kama Ahmed Dewji, kama Mangungu una nafasi yako. Kwa hiyo kama shabiki ni hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima tuwajali walimu na tuwape nafasi ili wengine wapate kuvutiwa kuja kwenye timu zetu.
Na tamani uzungumze na wanayanga maana mvua imeshaanza kunyesha. Hem, zungumza na wanayanga kwa kifupi sana.
Wana Yanga tushikamane tu, tuendelee hapa hapa. Kama kuna mtu ana silaha yoyote anao ya kuimaliza Simba kuliko hii ya kupigwa kichwani ambayo mimi nimefanya sasa kama kampeni rasmi, anaweza kaeleza tukaenda nayo, kwa sababu wameshaanza kuamka, wanaona kuamka kwao wameanza na wanasema ni matusi ya utani yale. Matusi ya utani, matusi ya utani wanasema sio kesi.
Matusi ya utani.
Kwa hiyo na sisi kama timu tutafute sehemu ya kuwadonola, isiwe lazima iwe hivyo tu tena kwenye kitengo cha habari. Tunaweza kutafuta sehemu yoyote ile. Na hii ya Mpanzu liko kimya sasa, sijaelewa kwamba Viongozi kama amechemka atuambie, kwa sababu hiyo alivumisha wao, ndio maana mimi nikaenda nao. Unakumbuka toka msimu unaendelea?
Walivumisha wao wenyewe.
Walivumisha wenyewe na sisi tukaenda nao. Vipi? Kama amechemka watuambie basi, wasikae kimya tu.
Mtafute mwingine.
Pia hata sasa hivi washaanza kukaa sawa wale. Sasa hivi kupata mtu baya ngumu.
Zungumza na wana Simba wanaokusikiza muda huu ambao jana ile picha imechanwa. Ababa.
Tunapongeza bwana. Tunapongeza ingawa mmetuchania rais, picha ya rais wetu, si mchoro si picha, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tunapongeza, na mimi wana Simba ni familia, wote ni familia. Simba na Yanga mimi naamini ni familia. Kwa hiyo leo mashabiki wa Simba na Yanga tuungane kwa pamoja tuende tukasupport timu yetu ya taifa. Hilo ni jambo la msingi sana. Yes. Kuna siku tunavaa jezi za timu zetu, lakini leo unaweza ukajipamba na chochote kile, hata skafu ukaenda pale ukasupport Taifa Stars ili kuwapa nguvu wanajeshi wetu, kwa sababu kazi tulionao sio ndogo. Burkina Faso sio taifa la masiala masiala. Wakati huo unazungumza Azizi ni mchezaji mzuri kwenye nchi yako, Burkina Faso anaweka nje kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo lazima tuheshimu mataifa kama haya ambayo yanaonekana yametutangulia kwenye kuzalisha wachezaji hasa kwenye timu za taifa. Kwa hiyo sisi kama nchi leo kazi yetu ni moja. Kwa wadau wangu wa Simba Sports na wa Yanga Afrika tuungane kwa pamoja leo tukasupport Taifa Stars, kwa sababu thamani ya soka la Tanzania kwenye vilabu linaanzia na Taifa Stars. Kama Taifa Stars haitakuwepo, hata Simba na Yanga zitakuwa hazina haja ya kuwepo. Kwa hiyo leo ni siku ya Taifa Stars, na hata wewe Chagamba na wanafamilia wa Finest Online wote, hata walio nje leo waingie Azam Max waangalie Taifa Stars.
Mimi nikimaliza hapa niko pale.
Hiyo ndio ujumbe wangu.
Makawila, tumalize na jambo moja. Boss Kisuma, mbona kama jana nimekuta taa zimezima pale?
Zimezima vile surprise Chagamba.
Price kivipi?
Leo kuna jambo linafanyika pale.
Ah, ndo maana ikazimwa jana taa.
Uko wapi? Saa 2 usiku leo tunamaliza mechi ya Taifa Stars, kinawaka pale mpaka kesho muda kama huu.
Wacha.
Mpaka kesho tuna muda kama huu ndo tunazima muziki.
Peleka salamu nini niondoke.
Ekadu. Baadaye tupo pamoja hapo, tutakuja kujumuika kwa ajili ya kuanikiza uzinduzi wa hoteli yetu hii ambayo nilipendelea pia pale pembeni kwa kuna kibango cha Finest Online kikae pale.
Ndio.
Nishamwomba mkurugenzi pembeni pale kwenye mlango wa ukuta ule wa hoteli kabla hujaingia kwenye geti, pembeni kwa kuna kibango cha wanafamilia Finest Online, kwa sababu ile ni moja kati ya sehemu ambazo sisi kama Finest tuna mchango wetu pale kwa mkurugenzi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo lazima na sisi watu wapita tu waone bango letu pale kikaa kwenye uzinduzi huu. Hatuwezi kukaa nyuma nyuma Chagamba. Hii familia ishakuwa kubwa, hii ofisi kubwa.
Kabisa, kabisa.
Lakini Bajun kutoka Japan atachungulia nafikiri Taifa Stars baadaye. Hao ni wadau wangu. Sheikh Ahmedi kutoka Minnesota, Sheikh Umar, tuko pamoja na tutaendelea kwa pamoja ndugu zetu. Hakuna Makawila bila wadau, na nashukuru wadau wamenipokea vizuri. Pongezi nyingi ziende kwao na Mungu awajalie. Mimi sina cha kuwalipa, bali ni kuwaombea tu afya njema na maisha marefu wao na familia zao, ili waendelee kuifuatilia Finest, kwa sababu Finest hii wao ndo kama mizizi.
Wao ndo wenyewe, wao ndo wenyewe ndo wamiliki.
Yani wao manake ndio ya kwao hii, manake unazungumzia mbolea kwenye mmea hapa. Yani huwezi kuzungumzia uoto mzuri wa boga kabla hujazungumzia ardhi na mbolea.
Mbolea.
Kwa hiyo hao wana familia maana yake jicho lao ndo kamera hii. Sio? Yani zile tunasema comment zao ndo mic hii. Hakuna Chagamba, hakuna Miraji, hakuna Makawila, hakuna Mzee Masatu wala Karimu wala wengine bila wanafamilia ya Finest. Kwa hiyo Finest Online ya kwenu, tunapoteleza hata kiteleza Chagamba, Chagamba na siku hizi umepoa.
Kabisa.
Tunataka hivi, fanya hivi. Hii ndio tunavyotaka hivi, kwa sababu sisi tunapenda watu wanatukosoa kuliko wanatusifia.
Sawa sawa. Shukrani sana kwa kutufuatilia.
Tuko pamoja.